Kama kwa bahati mbaya umejikuta katika situation ambayo polisi lazima afike pale kwako kwenye unaishi, kuna vitu ambavyo unapaswa kufanya. Usimruhusu polisi aingie ndani ya nyumba yako kabla haja kuonyesha karatasi ya kitambulisho ambacho kimemruhusu kuingia ndani ya nyumba yako, kwa sababu polisi akiingia ndani ya nyumba yako hata kuja kuangalia lile tatizo ambalo limemuita tu, ataangalia na vingine pembeni na pembeni, ataangalia kama kuna visu viko kila sehemu, kama kuna dawa ziko kila sehemu. Na kama una watoto, hiyo itakuwa ni ishara kubwa ya kuonyesha kama wewe hujali watoto wako, vitu vya kuwaumiza viko kila sehemu. Unaona hilo? Polisi akiingia ndani ya nyumba yako atapita natoka nje au atasimama ndani. Kuna kode wanatumia kwa kuita wapolisi wengine. Utakuja kuona polisi wengine wanakuja, nao wakikuja ni ndani. Utakuta kuna polisi ambaye anaangalia usalama wa watoto, ako ndani, hutajua ni nani ule. Utaona polisi mwingine anakuja, wako ndani. Yaani utakuja kukuta unazungukwa na wapolisi, na wakati shida ilikuwa ni moja tu, kama kusikilizana na mumeo na mke wako, au ni watoto wamepiga polisi, vitu kama hivyo. Lakini inakuja kuwa shene ya vitu vingine ambavyo wewe hukutegemea kama hivyo vitu vitakuwa. So kwa kuepukana na hivyo vyote, acha kuruhusu polisi kuingia ndani ya nyumba yako kama hakuna karatasi ambayo amekuonyesha kama ameruhusiwa kuingia ndani ya nyumba yako. Kumbuka, polisi sio rafiki yako. Polisi ni mwanasheria. Wakati ako pale, ataangalia mwenyako nyuma ya sheria, amfunge au amutie ndani ya kosa fulani vile. Na wewe unaweza kukuta ni wewe ndo unatafutwa au watoto wako wanapita wanabebewa kwa sababu ya kosa ndogo tu ambao wameona ndani ya nyumba yako. Na kitu kingine wanakuwa wanasema watu wahamiaji kama sisi, wewe na mimi, hatujui kuangalia watoto wetu, eti zile sheria za kizungu sijui nini na nini vile wanatuletea sisi, vinakuja kukunyonga wewe. So epukana nawe makosa ya kuruhusu polisi kuingia ndani ya nyumba yako kama hana oda, karatasi ambayo inamruhusu kuingia ndani ya nyumba yako. Akiingia itakuja kukua vitu virefu. Na wazia hapo umeshanielewa vile. Polisi sio rafiki yako, polisi sio ndugu yako. Kama wewe ni mwanaume unaitia polisi mke wako, au ni mwanamke unaitia polisi mume wako, punguza. Kama ni watoto nao mwe mnawaambia wasikuwe wanapigia polisi wakati wanakuwa kama watoto, si watoto wanapigana, unakuta mdogo anampiga mwingine, lakini wakikaa kama hajamuumiza, vitu kama hivyo vitakuja kuisha. Lakini ndugu zangu, watoto wetu wako wanabitania polisi mpaka unakuta mtoto mwingine wanamwambia haruhusiwi kuwa ndani ya nyumba, haruhusiwi kufika hata kwenye mtoto mwingine ako. Hiyo ni aibu. Sisi sote tulikuwa tunapigana na wakubwa zetu, wadogo zetu, vitu kama hivyo, lakini vinakuja kuisha. Ndugu zangu, ushauri kama huu wa bure usikae nao. Chukua hii video itumie ndugu zako, rafiki yako, mama yako, binamu, shangazi na watu wengi wote, ili wajue ukweli jinsi gani wanaweza kujilinda na matatizo au makosa madogo madogo kama haya. Nawapenda sana.